Kwa namna Yesu alivyotusaidia hawezi kushindwa kusaidia wewe kijana. Kwa namna Yesu alivyotuponya hawezi kusaidia wewe binti. Yaani Yesu nikwambie ni kitu kingine kabisa kabisa kabisa, sio jina tu, bali lile jina ni maisha ambayo yanakwenda hatua kwa hatua, tangia pale ulipomwamini ukamwambia, sasa maisha ya dhambi nimefanya imetosha. Hivi nilichokipata ni nini? Nilichokipata ni nini? Kwamba kufikia hapa nimetembea na wanaume wangapi? Kufikia hapa nimetembea na wanawake wangapi? Kufikia hapa nimekunywa pombe, nimevuta bangi, nimepata faida gani? Mbona ni hasara tu. Nawaingiza hasara wazazi, nawaingiza hasara jamii yangu, serikali yenyewe inafikiria kuja kunimaliza. Kwa hapa namtaja Yesu ili yeye ndiye aje anikomboe na kunipeleka kwenye uzima wa milele. Nataka nikwambie kijana, kubadilika inawezekana, kubadilika inawezekana. Tuko watu tulizeeka kwa sababu ya gongo, tuko watu tulizeeka kwa sababu ya unga, tuko watu tulizeeka kwa sababu ya vitu visivyo na faida kwenye maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie, tokea tulipomwamini huyu Yesu, basi kila mtu akituona anasema leo nuru imefika nyumbani mwangu. Lakini wewe mwingine ukiangalia huko nyuma, tukienda hata tukikaa sebuleni, tukiwatembelea nyumbani, wanakuwa na wasiwasi, wasema huyu tusimwache peke yake hapa, tunaweza tukamwacha tukakuta TV haipo, tunaweza tukamwacha tukakuta amehamisha vitu kadha wa kadha. Lakini sio leo hii, kwa sababu yule Kristo akikaa ndani anakufanya uwe mtu mwingine, mwenye maneno mengine, mwenye mawazo mengine, mwenye picha nyingine, mwenye ramani nyingine, mwenye maisha mengine. Kubadilika inawezekana, inawezekana, inawezekana. Hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo asiloliweza, asiloliweza, hakuna jambo asiloliweza. Wokovu umetupa akili wa kuishi kwa haki. Wokovu umetupa akili ya kutenda yanayompendeza Kristo, wala si kinyume chake. Lakini Kristo ndiye aliyefanya hiyo njia itokee na kuonekana. Nje na Mungu hakuna maisha, nje na Mungu hakuna pumzi, kwa sababu yeye Mungu ni pumzi. Unaitumiaje hiyo pumzi aliyokupa? Unaitumiaje hiyo pumzi aliyokupa? Mwingine amekupa pumzi unaitumia kutongozea mabinti, mwingine amekupa pumzi ndio hiyo unaenda kuvutia bangi, mwingine amekupa pumzi ndio hiyo unaenda kufanyia ukahaba. Ujue na malipo yatakuwa ni mabaya, lakini ukiwa ndani ya Kristo utafikiri kwamba hiki kitu kina faida gani, kinanijengaje, kina faida gani kwenye maisha yangu? Nataka nikwambie kubadilika inawezekana. Wewe haujachoka, haujaharibika. Binti, usiharibu maisha yako kwa sababu ya vitu vya kipumbavu, vitu vya kipumbavu. Kila mtu anakuambia ishapita hapo, kila mtu anakuambia ule chakaramu. Hapana, mwambie hapana, ni kweli nilikuwa chakaramu, ila sasa naingia ndani ya Kristo, nataka niwe kiumbe kipya, niwe mtu mwingine, mwenye mawazo mengine, mwenye picha nyingine.